Hii ni habari ambayo imenighadhabisha sana na pia inakuchekesha kidogo.
Mm.
Ni kuhusu mhubiri mmoja ambaye kwa jina anaitwa Ann Nyang'au.
Mhm. Mhm.
Na hii kanisa iko pale Kangundo Road. Hii kanisa inaitwa Glorious Prophet Ministries Church.
Mhm.
Moja majina siku hizi ya makanisa.
Hebu rudia ati glorious.
Glorious Prophetic Ministry Church.
Mm. Aha.
Sasa unajua haya makanisa ya siku hizi, hii ya kina Pastor Ng'ang'a hizi, neno evangelical na hayo mengine.
Mm.
Huwa wanaenda pale wanaomba, alafu wanashikwa na sijui Roho Mtakatifu na sijui nini.
Pepo. Pepo inaitwa pepo.
Na mtu anaangushwa chini na mambo kama hayo.
Mm.
Sasa kuna mama mmoja amepeleka huyu pasta kotini kwa sababu alimuumiza katika hizi harakati za maombi.
Kwa nini? Mm. Aha.
Yaani inasemekana kwamba huyu mhubiri, huyu Bi Ann, wakati alikuwa naomba si, kuna mwanadada mmoja ambaye anaitwa nani, Cecilia, ambaye pia alikuwa naomba pale.
Mhm. Aha. Aha.
Sasa huyu mhubiri wakati wa maombi, si unajua hayo maombi imeshika, wameshikwa na roho vile huwa wanafanya, sijui kama ni pepo ama roho imewashika, yani sasa naomba in the name of the blood.
Yes. Pepo. Eh. Eh.
Katika zile harakati akashika yule mwanadada mwingine shingo, akamshika kwa shingo, ati anamtoa shetani.
Aha.
Fishwa, toka, toka shetani, vile huwa anafanya. In the blood, in the blood, Jehovah Jireh. Yani akashika ule mama anamnyonga. Do you know, mpaka huyu mama akaumia, ikabidi apelekwe hospitali.
Eh? Serious.
Akapelekwa Mama Lucy. Mama Lucy hospitali.
Pale Umoja. Eh.
Yes, akatibiwa. Sasa amepeleka kesi kotini.
Serious.
Kesi sasa iko kotini. Sasa hii unashtaki na nini? Ndio maana lazima tuzungumze haya maombi, Bwana Ghost Mulee. Maombi lazima iwe ya kupigana mpaka unaumiza mtu.
Hapana.
Mpaka unanyonga mtu, tunamtoa mashetani. Na yeye alikuwa ameenda tu kuhubiri, nini, kuomba, arudi nyumbani.
Yes. Mm.
Sasa anatoka kanisani akiwa anapelekwa hospitali direct.
Hospitali shingo linaumia.
Imagine.
No, haifai hata kidogo.
Afya hata kidogo. Kwa hivyo hatua iweze kuchukuliwa pale. Nyongwa huku.